Mmeona namna ambavyo timu imecheza kuanzia dakika ya mwanzo mpaka ya mwisho, tumedominate game kwa kiasi kikubwa. Licha ya kujitahidi kuzuia, kujitahidi kupaki basi, lakini moto ambao wamekutana nao KMC leo hii, wenyewe wanaenda kusimuliana kwa sababu maneno hayachezi, mpira unachezwa uwanjani. Tunawapongeza sana wachezaji wetu, wamekuwa na game nzuri, wamecheza kwa kuiheshimisha Singida Black Stars, lakini kipekee kwa kuniheshimisha mimi. Kwa na kambini wanaingia mitandaoni wanaona vitu vingi. Kwa walikuwa wananiambia Massanza, tulia, hii game tunaenda kuimaliza. Na niwaambie tu ndugu yangu, katika mechi zote ambazo tumecheza kwenye michuano hii ya CECAFA, hii ndio ilikuwa mechi nyepesi kuliko zote.
Ha?
Kwa nini? Yaani umetumia kigezo gani kusema hivi?
Haikuwa na ushindani wa kiwango sawa na kile ambacho tulitarajia. Ni mechi ambayo imekuwa nyepesi sana sana, yaani kuanzia dakika ya mwanzo mpaka ya mwisho unajua kabisa nani anaenda kushinda hii mechi. Unajua kuna mechi unacheza itabiriki kwamba nani atashinda hii mechi, lakini kwa mechi hii ya leo ambayo tumecheza tangu dakika ya pili tulikuwa tunajua kabisa hii mechi tunaenda kushinda.
Kwa nini?
Tumedominate mchezo na wachezaji walikuwa kwenye mood nzuri, waliweza kutawala mchezo na wameshinda. Chama ameingia kambani na goli la Chama ukiliangalia vizuri mtaenda kulipreview. Ni goli ambalo limetumia, ningekuwa na vipimo hapa ningewatajia, lakini kwa lugha ya kawaida maturity ya Chama imetusaidia kwenye goli la kwanza. Amepiga mpira akiwa anajua kabisa kama nitakosa atakayekutana nao ataingia nao wavuni. Ndicho kilichotokea. Kwa hiyo goli la pili Andy Kofi Cyril ambaye amekuwa pia man of the match wa mchezo huu, goli la kiufundi kweli kweli, amekokota, amewapunguza, ameenda kutia kamba. Na Andy Cyril, ndugu zangu, tena waandishi bora mnisaidie, kwenye michuano hii ya CECAFA ndo mchezaji mwenye takwimu bora kuliko wachezaji wa timu zote.
Ha?
Ana assist 3, ana kamba 2 na ni beki. Andy Cyril Kofi sio forward, sio midfielder hapo sema amecheza winga leo, ni full back ya kulia. Lakini anakokota kutoka nyuma, anawapunguza, anatoa assist, anatoa pasi nzuri, saa nyingine anapata nafasi anafunga kama leo. Ni mchezaji wa kiwango cha juu ambaye ameweza kutusaidia kufika hatua ya fainali.
Goli la kwanza limefungwa pale na Chama, ulikuwa nakutazama pale juu, ulikuwa unafanya hivi, unamaanisha akili, ulikuwa unamwambia nini huyu chukuchuku?
Ndo sifa kubwa ya Chama, akili yake ya kufunga, akili yake ya kuweza kuamua hii move unayoifanya iende kaleta matokeo gani, ndicho ambacho kilifanya tukamchukua Chama kumleta Singida Black Stars. Ameshayafanya sana haya akiwa Simba, ameshayafanya sana haya akiwa Yanga, sasa amekuja kuyafanya akiwa Singida Black Stars. Kwa hiyo akili ndio inayotumika kuhakikisha kwamba tunapata kile tunachokitaka, na ndio ubora wa Chama. Chama ni mchezaji mwenye utulivu wa hali ya juu anapokuwa na mpira eneo lolote lile, hasa maeneo ya hatari. Kwa hiyo ameonyesha ubora wake, ameonyesha kwa nini amesajiliwa Singida Black Stars, na ameonyesha hatukufanya maamuzi ya hovyo kumchukua kuja kumuongeza kwenye timu yetu.
Kombe linabaki.
Inshallah, kaka tushafika finali. Kwanza ile kombe sisi tulikuwa tulitamani, lenyewe ndio limetutamani. Sisi tunacheza michuano hii kila siku, lugha yetu ni kwamba tupo katika pre-season, tunatumia mashindano ya CECAFA kwa ajili ya kujiimarisha kuelekea kwenye mashindano mengine. Lakini tunasogea, na sio kwamba tunakutana na timu dhaifu dhaifu kama ya KMC, kama ya Chukuchuku. Hii ndio timu ambayo kidogo haijatupa ushindani mkali. Lakini ukiangalia mechi ya kwanza tumecheza na wale Ethiopian Coffee. Alafu sisi tumeenda kama nani? Kuna timu kwenye michuano ya CHAN ilifika finali hivi hivi. Ilianza na sare Hii ambayo imefika finali kwenye CHAN, ambayo imeshinda finali kombe.
Madagascar.
Morocco.
Ni Morocco.
Morocco. Morocco mechi ya kwanza walitoa sare, si ndio? Watu wakaanza kusema wakaenda wakasogea hatimaye finali na wamechukua kombe. Mwendo ule ule. Bwana, kama nitakuwa nimekosea mtanisaidia kwa edit huko. Nisionekane sifuatilii mambo.
Morocco alishinda
Morocco, Madagascar.
Mechi ya kwanza alishinda.
kwanza.
Sasa mbona mnaniacha naongopa?
Morocco alishinda lakini alifungwa mchezo
Tumekwambia.
Tunakurudisha kwenye mstari utaki.
mmoja.
Basi mtanisaidia kwa hiyo.
Morocco alishinda.
Lakini kimsingi tulianza na kutoa sare, watu wakafikiri labda hatuko vizuri, timu haiwezi kufanya maajabu, na wale Ethiopian Coffee. Na mimi niliwaambia watu Ethiopian Coffee sio timu ya kuichukulia poa, ni timu nzuri, sisi tunaifahamu vizuri. Kwa ile sare ilituamsha, na hata Miguel Gamondi alirudi katika uwanja wa mazoezi akaenda kufanya marekebisho, na mmeona tumefika sasa hivi hatua ya finali.
Bwana mimi
Ndio.
Jambo la kumshukuru Mungu.
Naona medali zinazidi kuongezeka.
Dede bana. Hicho ndio nataka kumalizia. Singida Black Stars sasa hivi kucheza finali sio habari tena. Singida Black Stars kuvaa medali sio story tena.
Jambo la kawaida.
Ni utamaduni.
Story sasa itaanza kwenye kuanza kuchukua mataji. Na panapo majaliwa taji la CECAFA hili litabaki nyumbani inshallah.
Bwana tukushukuru bwana.
Mtafanya paredi?
Bingwa mtetezi sikashatoka.
Paredi mtafanya.
Mtafanya paredi?
Paredi la kutoka hapa mpaka Singida.
Ndio, kombe CECAFA.
Uhakika inshallah tuombeane dua ndugu zangu, tulichukue tuende nao nyumbani Singida. Na wana Singida wanasubiri kwa hamu kweli kweli. Matawi yote ya Singida sasa hivi nilikuwa naona hapo wananitumia tumia picha wengine.
Kumbe mna matawi Singida.
Nyewe subirini mje Singida mwaka huu. Mwaka huu mbona mambo yanaenda kuwa mazuri kuliko msimu yote. Yaani Singida sasa hivi sio uwanjani tu, mpaka nje ya uwanja tumejizatiti kuhakikisha kwamba tunakuwa na support ya kutosha.
Bwana asante sana.
Bana, asanteni sana.
Shukrani sana.